Shinda. Ushindi huu una maana gani kwako?
Una maana mazuri sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia ushindi huu. Nishukuru pia management yangu na timu yangu kwa ujumla na washabiki zangu kwa ujumla, kwa sababu mpaka sasa hivi mama yangu mzazi na baba yangu wani wapo macho wanaangalia hii shughuli. Kwa sababu nimeomba nataka kucheza ngumi, wakaniruhusu, wakaniambia mtoto pambana. Na nilivyoenda kwenye management yangu pia ikanikubali, haija nikatalia game. Nimekuja kwenye kamisheni ya ngumi, kamisheni pia imenikubali, naipongeza sana kamisheni ya ngumi kwa kunisupport mpaka leo hii nimeweza kucheza ngumi hapa. Bila kamisheni na management yangu na timu yangu kwa ujumla, leo nisingecheza hapa ngumi.
Wakati unatoka nyumbani kwa baba na mama, neno gani la kwanza walikuambia siku ya leo ukiwa unakuja kwenye pambano hili? Ni nini walizungumza na wewe?
Waliniambia mwanangu, tunakutakia ushindi mwema, kila laheri. Na pia shemeji yangu ambaye nakaa naye pamoja na kaka yangu wameniambia mtoto wetu nenda, maana mimi nakaa sasa hivi kwa kaka na shemeji yangu, ila ndo nipo kama mtoto wao. Niliwaambia mimi nataka kwenda kupambana, akaniambia poa fresh, sisi tupo na wewe. Na hakika sasa hivi shemeji yangu na kaka yangu pia wapo macho wanaangalia hii mechi.
Mpinzani wako sasa alikuwa mgumu kwenye eneo gani akasababisha ushindi wa kumaliza kwa KO?
Mpinzani wangu ni mzuri, amejiandaa vya kutosha, na pia management yake ni nzuri, naipongeza sana timu yake vya kutosha, kwa sababu amefanya mazoezi na amejaribu kukabiliana na mimi asipate KO. Na kweli sikuweza kupiga KO, ila nimeshinda kwa pointi.
Unadhani KO ilikuwa ina ugumu gani?
Ugumu wa KO ulikuwa kwa sababu pia mpinzani alikuwa ni mzuri, kwa hiyo sio kirahisi sana kumpiga KO.
Baada ya pambano hili sasa ni nini kinachofuata?
Kinachofuata hapa ni mwendelezo wa ngumi tu. Mimi sijaja kutangaza dini, nimekuja kumwabudu Mwenyezi Mungu na kupigana ngumi.
Eh bana, zungumza neno moja na wazazi walioko nyumbani muda huu akiwa wanakuangalia.
Asanteni sana mama na baba na dada zangu na kaka zangu kwa ujumla na timu yangu yote kwa ujumla na wote mnaoni support na ambao bado hamjani support, naombeni kampani yenu. Mimi nipo na nyinyi siku zote.
Asante sana.
Asante pia.
Kwanza pole na matokeo.
Asante sana.
Umepoteza mchezo. Unadhani kwako shida ilikuwa nini ambayo ilisababisha upoteze mchezo huu?
Ni kweli ni mambo tu ya kiufundi. Mechi nimecheza, nimeonyesha kiwango cha kutosha. Ni mambo tu ya kiufundi hapa na pale yaliweza kujitokeza.
Unadhani umepoteza kwa pointi? Ina maana kadri round zilivyokuwa zinazidi kwenda, kona yako ilikuwa inaona. Ilikuwa izungumzi na wewe kwenye huu ufundi ambao unauzungumza?
Inazungumza ufundi ulikuwa anauzungumzia, nimejaribu kucontrol kubadilisha mchezo, lakini haikuwa riski.
Unadhani nini kinachofuata sasa kwako?
Kinachofuata ni kujipanga na mazoezi makali na kujiandaa na pambano linalofuata.
Mpinzani wako amekusifia, anasema ni bondia mzuri. Wewe kwa ulivyomtazama yeye, alikuwa ni bondia wa namna gani kwako?
Ni bondia kama nilivyo mimi, kaandaliwa na management moja, naweza nikasema ni timu moja, tumetoka timu moja. Ile ni Machatu kubwa, kuna Machatu A na kuna Machatu B. Yote ni hiyo moja ambao walimu wote mimi nimechezea.
Kupigana na bondia ambaye anatoka jimu moja kama hivi inakupa ugumu kiasi gani?
Inanupa ugumu na changamoto iliyokuwa juu kubwa sana, kwa sababu ni upinzani mkubwa sana. Ni bora jimu tofauti, naweza nikasema hapana upinzani kushinda timu moja.
Wewe ni unatokea A au B?
Mimi natokea B.
Ina maana wewe uko chini yao.
Ndio, lakini wote nimecheza na wote ni walimu ambao wote wamenifunza vyuo vimoja, isipokuwa vilipotofautika tu paka hapana umbali, nikafuata palipo na ukaribu ambapo ni mtaani, kwamba nyumbani patabaki ni nyumbani, hapawezi kukimbilika.
Zungumza na mashabiki wako baada ya kupoteza pambano hili.
Mashabiki wangu niwape pole kama ninavyojipa pole mwenye wangu, na waahidi nitazidi kujiandaa na matokeo na mechi zinazokuja.
Asante sana.
Ndio.